Ikiwa ni Disemba 9 siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023, siku ya Jumamosi. Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV tuweze kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Natumaini kwamba mzima wa afya, na kama una changamoto ya afya basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe shifa na uwe uweze kurejea katika hali yako ya kawaida ili kuendeleza majukumu ya kulijenga taifa la Tanzania. Aismi alhamdulillah, kaifa alhakum, vipi wewe hali yako? Basi nakuomba Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa uweze kurejea katika hali yako ya kila siku. Leo kuna chezeka ama ni rasmi sasa, ile michuano ama ligi ya wanawake imeweza kuanza rasmi kwa upande wa Ngao ya Jamii wanawake kwa mwaka 2023 leo Disemba tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023 pale Azam Complex Chamazi. Ni mechi kati ya wenyeji JKT Queens dhidi ya Fountain Gate Princess, ambapo ni katika mchezo ama ligi ya wanawake hasa katika michuano ile ya Ngao ya Jamii kwa upande wa wanawake kwa mwaka 2023 ikianza mapema kabisa, na mechi ya leo imekwisha kuanza na mpaka hivi sasa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza pale Azam Complex ni kuna pepea magoli 3-0, magoli yote kwa upande wa JKT Queens wakiwa wanaongoza huku Fountain Gate Princess hawajapata kitu. Na kwa upande wa magoli ya JKT Queens ameweza kufungwa na mchezaji anaitwa Stumai Abdalla, lakini pia Janet Pangawene, lakini pia watatu akaja kuandika ama kufungia JKT Queens anaitwa Alia Fikiri. Ni magoli kwa upande wa JKT Queens, huku Fountain Gate Princess bado akiendelea kujitafuta. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mapema kabisa wakiweza kuruhusu nyavu zao kuweza kuonwa na JKT Queens, huku magoli yote hayo yakifungwa mnamo dakika ya 45 kipindi cha kwanza, ikiwa ni katika michuano ya Ngao ya Jamii ligi ya wanawake kwa mwaka 2023 ni pale Azam Complex Chamazi. Bado mechi ni tafu, mechi wote wakiwa wanatafutana, kila mmoja akisaka alama tatu katika michuano hii ya leo ya ligi, niko katika mechi ya wanawake msimu mpya ligi ya wanawake Tanzania bara, hasa katika michuano ile ya Ngao ya Jamii ambapo leo inawakutanisha JKT Queens dhidi ya Fountain Gate Princess kutoka kule Singida. Je, mechi hii itamalizikaje? Je, magoli haya matatu tabakia ama mengine yataongezwa? Tunasema endelea kubakia hapa na Mashishi TV, lakini pia dakika 90 ndiye mwamuzi na mhukumu na Pilato kutoka matokeo katika mchezo huo. Lakini baadaye kumbuka kuwa ni mechi nyingine tena Kariakoo Derby, ni katika upande huo huo ya ligi ya wanawake katika Ngao ya Jamii Tanzania Football Federation, Ngao ya Jamii ya wanawake mwaka 2023 ni Kariakoo Derby, ni kati ya wenyeji Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, ambapo mechi hii inaanza majira saa 12 kamili jioni. Mnaitwa mwana michezo wako ni watu Super Defender reporter wa Mashishi TV official Mutra Msanaji kule Instagram, nenda na patikana kwa jina moja la official Mutra Msanaji kule Instagram, Facebook, Twitter, nenda kote huko tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Ni mechi ya upande ligi ya wanawake ikianza rasmi msimu mpya, lakini ni katika michuano ile ya Ngao ya Jamii, na mpaka hivi sasa JKT Queens anaongoza magoli matatu huku Fountain Gate Princess hajapata kitu.